Nashukuru mheshimiwa, ni kwamba jitihada nazifanya, naona wahusika kwa jamani, tunaomba mtusaidie kwa hawa wazee kupata huduma mbalimbali ili wapate kuongeza maisha yao, lakini nao wanatoa sababu, wanasema hili swala liko nje ya uwezo wetu. Kama mnavyoona dawa ndio hizo ambazo zinapatikana, tunashindwa la kuweza kufanya. Kwa hiyo tunashindwa la kufanya. Kwa mfano hata hii juzi nimeingia rufaa, nashukuru nimeongea na mkurugenzi wa rufaa, nimeenda hospitali ya mkuu wa mkoa, nimeongea nao, wamenipa mfumo mzuri sana wa huduma ambayo wanahudumia mpaka wazee ambao hawana ndugu kabisa. Nimefurahi sana, walinijibu vizuri sana na nikasema Mungu awabariki kwa sababu wanaangalia mbali sana. Lakini sasa moja kwa moja tusiwape mzigo mkubwa sana hao wahudumu wa kihospitali. Tunaomba taifa letu litoe bima za afya kwa ajili ya wazee. Nashukuru sana mheshimiwa. Ni kwamba shida moja ni kwamba uongozi wa serikali unajua sana kuweza kutamka maneno mazuri wakiwa jukwani. Shida moja inakuja kwenye utekelezaji. Utekelezaji ndio huo ambao unakwama. Kwa mfano halisi naweza nikaongea ni kwamba kuna mambo ambayo alizungumza rais tarehe 7 mwezi wa 5 2021. Alizungumza mambo mazuri sana na akasema, nina nukuu, wazee ni dawa, wazee wameona mengi, tunapata mawazo kwao, wazee ni lulu ya taifa. Aliwaweka wazee vizuri kabisa. Kwa hawa wazee tunafaa kuwaenzi kutokana na 1, 2, 3 haya aliyozungumza. Lakini alienda kuzungumza kwa matibabu ya wazee, inabidi lazima wizara ishughulikie wapate bima ya afya ya kitaifa. Tangu 2021 mpaka sasa, kama mwenyekiti wa Tumaini la Wazee jiji la Mbeya, sijapata mfumo kuwa serikali imeshatoa bima ya afya kwa wazee. Na alitamka akasema sera ya wazee lazima itungiwe sheria. 2021 mpaka sasa 22, 23 hii tunafikia bado halijatekelezwa. Kwa hiyo na mambo ya pension vile vile alisema yatafanyiwa kazi. Sasa bado hayajafanyiwa kazi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali wanapotamka wajaribu kuweza baadhi kuweza kuyatekeleza, na sisi wananchi tukapiga makofi tukajua kwa kumbe serikali yetu tunapoomba hili inatusikia, inatimiza, basi na sisi tunakuwa na furaha ya kipekee kuliko kutupa maelezo alafu vitu kama hivi visitekelezwe. Upande fulani vinaleta shida, vinalaumu upande fulani kwa kusitojua kwamba serikali inakuwa na mzigo wa kusitotekeleza mambo ambayo imeahidi. Jingine la mwisho ni kwamba nashukuru kidogo limeanza kupoa swala la jinsia ya ndoa moja. Kwetu sisi wa Tanzania ni kitu ambacho ni ndoto. Mimi tangu nakuwa sijawahi sikia kitu kama hicho. Sasa leo hii hata wazee wenzangu wanasikitika kusikia ndoa ya jinsia moja. Leo hii kijana wangu anakuja anasema nimemleta huyu ndio mchumba wangu, baba toa mahali. Mimi naenda naingia ndani navuta upanga na mkata kijana wangu. Kwa sababu ni kitu cha aibu kufanya vitendo vya aina hii. Tunamkosea Mwenyezi Mungu. Naliomba taifa likemee hili jambo lisiingie kwenye taifa letu, na watakaopatikana wanafanya hili jambo ichukue sheria kali. Tusiingize aibu katika taifa letu. Nijikite sana kwa maadhimisho ya wazee ya kidunia kwa wazee wenzangu na kitaifa, ni kwamba tusikae kimya, tuungane kwa pamoja, tupige kelele, serikali yetu ipate kutusikia kile ambacho tunakiomba sisi wazee.
Rais alishatamka kwa ni lulu ya taifa. Sasa sisi kama wazee, kama ni lulu ya taifa, tuna haki ya kupiga kelele na serikali ikatusikia, na serikali ninajua ni sikivu, lile tutakaloliomba litatimizwa.
Asante sana mzee, nikushukuru sana.